Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji wa kipindi cha Safari ya Binti. Karibu katika mfululizo wa kipindi chetu ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi majira ni haya haya ya saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama ilivyo desturi, tunakuletea elimu inayowalenga mabinti na inayohakikisha jamii nzima inaelewa jinsi ya kuweza kuishi na binti na namna ya kuweza kumsaidia katika nyanja tofauti ama nyanja mbalimbali. Na hapa ndipo ambapo tunakuwa na wataalamu kutoka shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative wakikuletea elimu hii kabambe, lakini nikukumbushe pia hao ndio wahisani na waandaaji wa kipindi hiki. Langu jina ni Steven Mulaki, karibu sana. Lakini kubwa zaidi katika kipindi hiki cha leo ni kuhusiana na uongozi wenye maono. Lengo kubwa msikilizaji ikiwa ni kukujuza namna gani uongozi wenye maono unaweza kukusaidia, lakini pia tukiangazia faida zake ama manufaa yake pamoja na sifa zile za kiongozi mwenye maono. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaanza moja kwa moja na mtaalamu wetu. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka. Lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Naam, tumerejea tena. Kama kawaida tunakuwa na mtaalamu kutoka shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative. Karibu sana madam, ni wasaa wako sasa wa kuweza kujitambulisha, ingawa nimeshaweza kumjuza msikilizaji kidogo, nimemgusia kidogo kuhusiana na mada yetu ya leo, ila si mbaya kama nawe pia unaweza kuigusia kidogo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Florence Thomas John, ni mshauri mlezi wa mradi wa KISA ulioko chini ya GLAMI, na leo niko hapa kuzungumza kuhusiana na uongozi wenye maono.
Okay, asante sana dada Florence, na pengine kwa kuanza nimesikia hapo umesema uongozi wenye maono. Pengine kabla ya kujua maana halisi ya uongozi wenye maono, kuna maneno mawili hapo nimeyasikia. Kuna neno uongozi halafu kuna neno maono. Pengine ili msikilizaji wetu aweze kuelewa vizuri zaidi, ungetufafanulia kidogo maana ya vitu hivi viwili kwamba uongozi ni nini, lakini pia maono ni nini?
Warren Bennis anasema uongozi ni uwezo wa kutafsiri maono kwenda kwenye uhalisia. Tunapozungumza kuhusiana na habari ya uongozi, tunajua ni madaraka ambayo mtu anapewa kwa ajili ya kuongoza kundi fulani la watu. Na maono ni picha ama ramani ambayo mtu anakuwa nayo kwa ajili ya kufikia eneo fulani. Tukija kwenye mada yetu ya leo na katika kugusa uongozi wa moja kwa moja pamoja na maono ambayo mtu anakuwa nayo, tunasema kwamba malengo ni ya mtu binafsi. Kwa mfano, binti anapotaka kufikia mahali fulani, binti labda anatamani kuwa mwanasheria ama anatamani kuwa daktari, hayo ni malengo ambayo anakuwa amejiwekea. Na maono ni yanamhusisha mtu binafsi pamoja na jamii yake ambayo inamzunguka. Tunaweza kutoa mfano kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni mmoja ya viongozi wenye maono makubwa sana, na maono yake alikuwa nayo ambayo mpaka na leo yanaishi ni kuhusiana na ujamaa, elimu ya ujamaa pamoja na kujitegemea. Lakini si tu Mwalimu Nyerere, pia tunaweza kupata mfano kutoka kwa Nelson Mandela ambaye alikuwa anaongelea zaidi kuhusiana na amani. Kwa hiyo tunaona kwamba mpaka na leo maono yake aliyokuwa nayo yanaishi. Mfano mwingine tunaweza kupata kwa Martin Luther ambaye alikuwa anaongelea zaidi kuhusiana na uhuru, na tunaona kwamba maono yake yaliishi mpaka pale ambapo Barack Obama aliweza kuja kuwa rais wa Marekani. Na mfano wa mwisho tunaweza kuutoa kwa Mother Teresa ambaye alikuwa anaongelea zaidi kuhusiana na upendo. Kwa hiyo tunaona kwamba mbali na kwamba hawa viongozi waliishi na wakaondoka duniani, lakini bado maono yao mpaka na leo yanaishi.
Kwa hiyo katika upande wa viongozi wenye maono tunasema hao ni viongozi ambao hawapendi madaraka kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, lakini wanafanya kwa ajili ya kuleta mchango chanya katika jamii ambayo inawazunguka.
Hapo umezungumzia viongozi na namna uongozi wao ulivyokuwa wenye maono, na umetupa mifano kama vile mfano wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia umetupa mfano wa Nelson Mandela na wengine. Pengine kwa manufaa ya wasikilizaji wetu, kiongozi mwenye maono anakuwa na sifa zipi? Ama zipi sifa za kiongozi ambaye ana maono? Kwamba tukiona sifa fulani fulani tunajua kabisa huyu kiongozi yeye ana maono, ama uongozi wake ni ule uongozi wa aina hii ambayo leo hii tunaozungumzia, uongozi wenye maono.
Tukienda katika kuangalia sifa za kiongozi mwenye maono, tunaweza tukapata mifano mingi. Kwanza kabisa ni mtu ambaye ana mawasiliano mazuri na watu wanaowaongoza, lakini pia watu ambao wanamzunguka. Kitu cha pili ni mtu mwenye ujuzi wa kushirikiana na wanajamii wenzake, kwa sababu anajua ni mahali gani wanataka kwenda. Kwa hiyo anaangalia si malengo yake binafsi, bali yale maono ya timu nzima ambayo yeye anaiongoza. Lakini pia sifa ya tatu ni mtu mwenye kuwajibika katika kuchukua tahadhari. Anajua maono alionayo, anajua changamoto gani ambazo zinaweza kutokea mbeleni, kwa hiyo anapanga ni namna gani atachukua tahadhari endapo atakutana na changamoto hizo. Lakini pia sifa ya nne ni mtu mwenye mpango mkakati. Tunajua kwamba maono hayawezi kwenda bila kuwa na mpango mkakati wa kutekeleza jambo. Kwa hiyo zipo sifa nyingi, lakini katika hizo chache natumai kwamba mtu anaweza akawa anapata picha ya kiongozi mwenye maono ni mtu aina gani.
Nadhani kwa sifa hizi hata msikilizaji atakuwa ameshaanza kuona namna ambavyo naye anaweza kuingia na kuwa kiongozi mwenye maono. Nikukumbushe tu msikilizaji, kipindi hewani ni Safari ya Binti na nipo na dada Florence Thomas, na mada yetu ya leo imejikita zaidi katika uongozi wenye maono. Nikirejea sasa kwako dada Florence, je, kila uongozi ni wenye maono ama kuna aina nyingine za uongozi pengine, ili msikilizaji ajue? Inawezekana anawaza ama anafikiri kwamba uongozi pekee ni uongozi wa maono. Je, kuna aina nyingine, na pengine kama zipo basi uweze kutujuza.
Tuna aina 6 za uongozi. Tunajua tumejifunza aina mbalimbali, lakini kwa leo nitagusia aina kuu 6. Na aina hizo ni uongozi wa maono, uongozi wa kufundisha, uongozi wenye kushirikiana, uongozi wa demokrasia, uongozi wa mabavu na uongozi wa pace setting.
Umetutajia takribani aina 6 za uongozi. Pengine tupatie ufafanuzi kidogo katika aina hizo za uongozi, na tunaweza kuanza na huu uongozi wenye maono ambao kwa leo haswa ndo umeweza kubeba mada yetu kubwa.
Kwa kuanza, uongozi wenye maono ni pale ambapo kiongozi hapendi madaraka kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe, na mara nyingi anafanya vitu kwa ajili ya kuleta mchango chanya katika jamii anayotokea. Tunajifunza kwamba kiongozi mwenye maono anawavuta watu ili washirikiane kuelekea maono ambayo wamejiwekea. Na sio tu namna ya kufikia hapo, lakini waelewe wapi wanatakiwa kwenda. Na pia aina hii ya uongozi hufanikiwa zaidi katika nyakati za kuhitaji uelekeo. Tunaweza kutoa mfano hai kama ambavyo tuliongelea hapo juu kutoka kwa Nelson Mandela, Mwalimu Nyerere na Martin Luther, kwamba tuliona walikuwa wana maono fulani, maono ya amani, maono ya uhuru, maono ya ushirikiano, na wakaona ni vyema kama watashirikiana na watu ama wananchi wao ili kuweza kuyafikia yale maono ambayo wanayaona mbele yao.
Ipi faida japo moja ya uongozi huu wenye maono?
Kitu kikubwa kuhusiana na uongozi huu, inakuza na inaongeza uhuru na inaruhusu watu kuwa wabunifu na wanaojaribu ili wafikie malengo. Na mara nyingi katika uongozi huu pia kutokufaulu inakubalika na watu wanakuwa huru zaidi kujaribu mambo mapya ambayo yanapelekea wao kufikia hatma. Tukienda kwenye aina ya pili ya uongozi wa ufundishaji, tunasema ni uongozi unaolenga kuboresha ili kufikia malengo ya timu, lakini pia malengo binafsi. Tunajua kwamba kama kiongozi lazima mtu unakuwa una maono yako, kwamba unatamani watu wafikie wapi, unatamani kuona barabara zinajengwa ama unatamani kuona rushwa imepungua katika jamii yako. Kwa hiyo unachofanya katika uongozi huu wa ufundishaji, unawafundisha watu au timu yako waelewe ni kwa nini wanapaswa kusolve ama kutatua changamoto ambayo wanakumbana nayo.
Japo changamoto kubwa katika aina hii ya uongozi huwa inazingatia katika kuboresha mapungufu walionayo watu na sio nguvu kazi ambayo wanayo. Kwa hiyo kama kiongozi ambaye ni mfundishaji, mtu anapaswa kutafuta matokeo mazuri katika timu yake na sio kuzingatia katika madhaifu yale ambayo wanayo. Tunaweza kutoa mfano wa uongozi mzuri wa ufundishaji ulioonekana katika nchi yetu ya Tanzania kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa si tu anaongoza lakini pia alikuwa anafundisha wale viongozi aliokuwa amewateua kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii. Na tukienda katika aina ya tatu ambayo ni uongozi wenye kushirikiana, tunasema kwamba uongozi huu umelenga katika kuleta umoja na kuondoa utengano. Kwa sababu tunajua mara nyingi katika timu kunaweza kusiwa na kukubaliana ama watu wasipendane, lakini katika aina hii ya uongozi lengo lake ni katika kuondoa yale madhaifu na kuweka uaminifu katika timu ya watu. Na pia tukienda katika aina ya nne ni uongozi wa kidemokrasia, na aina hii ya uongozi inamaanisha kwamba kiongozi anapaswa kufanya maamuzi kwa ajili ya jamii inayomzunguka. Lakini si tu kufanya maamuzi kwa ajili ya jamii yake, bali pia kuangalia ni kitu gani ambayo jamii yake inataka ili aweze kuendana nao. Tunaweza kutoa mfano pia katika taifa letu la Tanzania kwa sasa, kama ambavyo tunaona tunaelekea uchaguzi mkuu, kwamba wananchi wote tuna demokrasia, tuna uhuru wa kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka, na kila mtu ana uhuru wa kuwa kwenye chama chochote cha siasa ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo tupo katika uongozi wenye demokrasia. Lakini tukienda kwenye aina ya tano ya uongozi wa mabavu, tunasema kwamba aina hii ya uongozi ni ule ambao kiongozi anaongoza kwa kuogopwa, na mara nyingi inaonekana kuwa hana hisia na anakuwa ni kiongozi mkali. Aina hii ya uongozi inaleta madhara hasi katika tamaduni, lakini pia inapunguza weledi na utendaji kazi. Aina hii inatumika pale ambapo kunakuwa na migogoro, lakini haishauriwi kutumika mara kwa mara, isipokuwa tu kama ni kwenye sehemu za kijeshi. Tukienda kwenye aina ya mwisho, aina ya sita ni uongozi wa pace setting. Na aina hii ya uongozi, kiongozi anaunda malengo ambayo jamii ama kikundi ambacho anakiongoza inapaswa kuyafikia kwa lazima. Huwa wanahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa watu ambao wanaongoza, na mara nyingi inatumika kwa shughuli yenye uharaka ambayo ni kutoa maamuzi. Unaweza kukuta labda watu wanaoongozwa wamepitia changamoto fulani na kampuni ama jamii hiyo inahitaji suluhisho la haraka katika changamoto inayoipitia. Uongozi wa aina hii hutumika sana. Lakini ni changamoto kutumia aina hii ya uongozi, ila jambo muhimu katika aina hii ya utambuzi wa juu ni juhudi za kila mmoja katika jamii ama kikundi husika. Yaani kiongozi asiangalie tu kwamba anataka kutatua changamoto, ila anatakiwa aangalie kila mtu ana nguvu gani na ni namna gani bora inaweza kutumika kwa ajili ya kutatua changamoto ambayo anaipitia.
Asante sana dada Florence, nitarejea kwako kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata elimu zaidi, mimi pamoja na msikilizaji wetu. Na msikilizaji, ni kukumbusha kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo nipo na dada Florence akitufundisha kuhusu uongozi na akilenga zaidi uongozi ule wenye maono. Basi mapumziko mafupi, tutakaporejea elimu itaendelea. Mimi ni Steven Mulaki. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Hii ni Safari ya Binti, mada hewani ni uongozi wenye maono. Karibu tena msikilizaji. Dada Florence, baada ya kutueleza mambo kede kede kuhusu uongozi na aina zake, sasa hebu tujuze Ni zipi faida za uongozi mzuri ama uongozi wenye maono?
Faida mojawapo ya uongozi mzuri ni motisha. Na uongozi mzuri unawapa watu motisha katika kujibidiisha na kupata matokeo mazuri. Tunaweza kuchukua mfano hata kwa wanafunzi ambapo tunakuwa shuleni. Kama kuna walimu ambao wanakutia moyo, wanakuongoza vizuri, ni motisha tosha kwako ili uweze kufaulu vizuri masomo yako. Lakini pia faida ya pili ya uongozi mzuri ni kujiamini. Uongozi mzuri unaleta kujiamini kwa watu pale ambapo wanafahamu kwamba kiongozi yupo kwa ajili yao. Kwa hiyo wanajua kwamba hakuna tatizo ambalo linaweza kutokea hapo katikati. Lakini pia faida ya tatu ni upatanisho. Katika aina za uongozi ambazo tumezipitia hapo nyuma, tumeona kuna uongozi wa ufundishaji na kuna uongozi wa kushirikiana. Kwa hiyo kiongozi anaweza kuwafundisha watu ama anaweza kuwaweka watu kwa pamoja washirikiane ili kuondoa changamoto. Hata kama kulikuwa kuna kutokupendana ama kuna jambo lolote ambalo limeingia katikati yao, wakiwa na kiongozi ambaye anawapatanisha ni rahisi kwao kufanya kazi kwa ushirikiano na kuweza kufikia maono ambayo wamejiwekea. Na faida nyingine ya mwisho tunaweza kusema kwamba ni shauku. Uongozi mzuri ni pale ambapo kiongozi anakuwa na shauku ya kuhakikisha kuwa yeye pamoja na jamii ama kikundi anachokiongoza wanaweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo kama mwanafunzi ama kama kiongozi ambapo kwenye jamii yako, ukiwa unaona viongozi walioko juu yako wanafanya vizuri, inakupa wewe shauku ya kuzidi kuwa bora kila siku, na pia inakupa shauku ya kutaka kuona ni matokeo gani chanya ambayo yanaweza kutokea baada ya kiongozi huyo kuwa madarakani.
Okay, pengine tunajua kwamba mabadiliko katika jamii yanahitaji kujibidisha, kupambana na changamoto mbalimbali ambazo pengine zinaibuka katika jamii. Sasa labda utuambie ni kwa nini kiongozi anapaswa kuwa mwenye maono ama sababu gani imfanye yeye sasa aweze kuwa na maono?
Kuna sababu nyingi, na hapa nitataja tu tatu ambazo ni kwa nini wewe kiongozi mwenye maono katika jamii ambayo inahitaji kukumbana na changamoto. Kwanza kabisa, tunajua kwamba viongozi ndio wanaosababisha mambo yaweze kutokea. Kwa sababu panapokuwa na jambo lolote lile katika jamii, sio watu wote watakuwa mstari wa mbele katika kutatua, lakini kiongozi ndio anakuwa mstari wa mbele na ndiye ambaye anakuwa kama ana maono na mwanzilishi. Na mara nyingi hao ndio wanaoweza kuleta ushawishi mkubwa na ndio wanaopendekeza mambo mbalimbali na wenye kutatua matatizo na kufuatilia pale inapohitajika. Na yote kabisa wao ndio wanawajibika. Tunaweza kutoa mfano kutoka kwa kiongozi Jokate Mwegelo ambaye tumeona kwa namna moja ama nyingine ni namna gani aliweza kusimama na kuhakikisha kwamba shule ya mabinti inajengwa na pia wale watoto wa kike wanakaa katika mabweni ili kutatua changamoto ya ambazo wanakutana nazo labda za kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kufuata shule ama kufuata maji. Kwa hiyo ni mfano ambao tunaweza kutoa ambao uko hai. Lakini pia kitu cha pili ni tunatambua kwamba matatizo makubwa tunayokumbana nayo katika jamii zetu inahitajika watu ambao wana utayari wa kuungana na kutatua changamoto ili basi tuweze kufikia hatma ama tuweze kuwa na jamii ambazo ni bora zaidi. Na jambo la tatu, tunajua endapo unahitaji kutatua changamoto kama vile ukosefu wa ajira, unyanyasaji wa kijinsia, uboreshaji wa sekta ya afya ama mabadiliko yoyote katika jamii, inahitajika umoja wa viongozi ili kuweza kutatua matatizo katika jamii husika. Na si kiongozi peke yake, bali pia wananchi wanapaswa kufuata maelekezo ambayo yanakuwa yanatolewa na yule kiongozi waliyempa madaraka hayo ili basi waweze kufanikiwa kutatua changamoto hizo.
Tumeona katika mfululizo wa mada ambazo tumekuwa tukiziendesha hapa katika Safari ya Binti, mliwahi kuzungumzia swala la mshauri mlezi, lakini pia mliweza kuzungumzia swala la namna ambavyo mtu anaweza kutengeneza mtandao wake wa usaidizi. Sasa pengine kuna umuhimu wowote wa kiongozi? Huyu tayari ni mtu ni kiongozi. Je, kuna umuhimu wowote pengine aweze kuwa na mshauri mlezi kama kiongozi?
Ni muhimu kuwa na mshauri mlezi kwa kiongozi yoyote, kwa sababu unaweza kuboresha ama kuendeleza kikundi cha viongozi ambao wamekuzunguka. Na si hivyo tu, tunajua kwamba uongozi haupaswi kuwa wa peke yako. Hivyo unaweza kutoa mafunzo kwa watu na kushirikiana nao katika majukumu, maono, pamoja na kujitoa kikamilifu katika majukumu ambayo unayo. Lakini pia jambo la pili, tunatambua kwamba viongozi pia wanahitaji walezi washauri ili kuweza kuendeleza na kukuza uwezo wao katika uongozi na ujuzi walionao. Na pia washauri walezi wanahitaji washauri walezi wenzao, kwa sababu haimaanishi kwamba haufahamu ama hujui, bali upo kwa ajili ya kuboresha ujuzi Kujifunza na kupanua wigo wa kufahamiana na watu wengine ambao unakuta kwa namna moja ama nyingine wao walikuwa kwenye uongozi kabla yako ama wanajua vitu vingi kukuzidi wewe. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kuwa na mtu ambaye anakuelekeza ni kitu gani ufanye kwa wakati gani, ili basi uweze kusaidia wale ambao unawaongoza na usifanye makosa mengi kama mtu ambaye uko katika kujifunza bado.
Dada Florence, huenda kuna msikilizaji ama binti anajiuliza kuna sababu gani ya yeye kuwa kiongozi. Inawezekana anajiuliza sana kwamba sasa tukiwa viongozi wote, mimi nikawa kiongozi, wewe dada Florence ukawa kiongozi, Juma akawa kiongozi, Habiba akawa kiongozi, Ana akawa kiongozi, pengine itakaa vipi hii sasa kwamba watu wote tutakuwa viongozi na mwananchi hapa anakuwa ni upi? Labda pengine utufafanulie kidogo uongozi huu ambao unaozungumzia ni upi haswa?
Wengi wanakuwa wanafikira kwamba kuwa kiongozi ni mpaka uwe mbunge, uwe diwani ama uwe waziri. Lakini hapana, kila mtu ana nafasi yake katika jamii. Tukisema wote tuwe wabunge ama wote tuwe mawaziri, basi tutajiuliza mwananchi ni nani? Lakini wewe kama mwananchi ama wewe kama mwanafunzi, kwa hapo ulipo una nafasi kubwa sana ya kuanza hapo ulipo, kwa sababu tunajua changamoto ni nyingi sana katika jamii yetu, na yamkini sio zote ambazo viongozi wetu wanaweza kuziona moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kujitolea wewe ili uwe mmoja wa watu ambao ni wanaita problem solver ama watu ambao wanatatua changamoto katika jamii ambayo inawazunguka. Na tunajua umuhimu wa mimi na wewe kuwa viongozi katika jamii inaleta mabadiliko chanya katika jamii yetu, na si tu kusubiria viongozi ambao tumewachagua sisi, lakini kwa kuchukua hatua ili kuweza kuonyesha kwamba jambo lolote linalotokea katika jamii yetu ni wajibu wetu sisi kama wananchi kuhakikisha kwamba tuko katika maeneo salama. Uongozi unasaidia katika kukua pia kiakili. Unapokuwa ni mtu ambaye umejitolea kwa ajili ya jamii yako ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali, lazima utajikuta unakuwa kiakili, kwa sababu tumesema pia utakuwa labda na mshauri mlezi ama watu ambao wanakuelekeza. Kwa hiyo ni lazima akili yako itajikuta inakuwa na inakufanya uweze kufikiria mambo makubwa zaidi ya kuweza kufanya. Tunaweza kutoa mfano pia kama wa Joyce Kiria. Tunaona kwamba ni mwanamke ambaye si mbunge wala si waziri, lakini kuna namna ambayo anafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki za wanawake zinatetewa na wanawake wako katika mazingira salama zaidi. Na si hivyo tu, hapo juu wakati tumeanza kusoma tulisoma kuhusiana na viongozi ambao wenye maono kama Martin Luther. Martin Luther hakuwa hata rais wala hakuwa waziri, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana maono na alijiona kama kiongozi kwa nafasi aliyokuwa nayo ili kuhakikisha kwamba dunia inakuwa ni sehemu bora na salama kwa kila mmoja. Lakini pia tuna mfano wa Mahatma Gandhi ambaye alikuwa ni mwanasheria tu wa kawaida ambaye aliweza kuhamasisha watu wawe chachu ya maendeleo. Na sio tu wawe chachu ya maendeleo, yeye pia alikuwa ni mfano wa kuigwa. Na mfano wa mwingine ambao tunaweza kuutoa pia ni kwa Mother Teresa ambaye yeye pia hakuwa waziri wala hakuwa mbunge, lakini kwa nafasi yake aliweza kuhamasisha watu waishi katika upendo ili basi dunia iweze kuwa sehemu salama zaidi. Kwa hiyo chukua nafasi kwa hapo ulipo kwa sasa. Usifikiri ni mpaka utakapomaliza labda kidato cha 4 ama kidato cha 6 ama chuo kikuu ama popote pale ulipo. Jua tu kwamba wewe ni kiongozi, iwe ni katika ngazi ya familia, iwe ni katika shule, ila jiamini kwamba unaweza. Anza pale ulipo, saidia wale unaoweza kuwasaidia, tatua lile tatizo ama changamoto ambayo unataka kutatua, ili mwisho wa siku basi jamii yetu iweze kuwa bora zaidi. Na lakini kama unataka kuja kuwa kiongozi kama waziri ama mbunge ama rais wa nchi, inawezekana kabisa.
Na msikilizaji, hii ni Safari ya Binti, mada mezani ni uongozi wenye maono. Mimi ni Steven Mulaki na hapa nipo na dada Florence Thomas, mshauri mlezi kutokea GLAMI mkoa wa Kilimanjaro. Dada Florence, tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea utakuwa unahitimisha na ushauri. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI. Nam, tumerejea tena msikilizaji. Kipindi hewani ni Safari ya Binti, mada ikiwa ni uongozi wenye maono. Dada Florence, pengine kama nilivyokuambia kabla tujaenda ama pumziko mafupi kwa habari ya ushauri, sasa pengine utuambie ni upi ushauri wako kwa binti ama kijana ambaye anatamani kuwa kiongozi lakini anakatishwa tamaa na baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo anakumbana nazo katika jamii inayomzunguka.
Kwa hivyo ningependa kushauri kama binti ama kama mwanafunzi ambaye upo nyumbani na unatamani kuja kuwa kiongozi mkubwa sana, lakini labda unapitia changamoto kwa sasa, haupaswi kuangalia zile changamoto ambazo unazipitia. Unachopaswa kuangalia ni maono ambayo wewe unayo. Kama tulivyosoma leo kwamba uongozi wenye maono unafananaje, ni sifa zipi za kiongozi mwenye maono. Kama unajiamini wewe una sifa hizo, hakikisha kwamba unakaza buti ili uweze kufikia malengo na maono ulionayo. Na unaweza pia kutafuta watu wa karibu ambao unaweza kuwashirikisha mawazo yako ama malengo ambayo unayo. Wanaweza kukutia moyo zaidi, lakini pia si tu kukutia moyo, wanaweza kutafuta namna bora zaidi ya kukusaidia ili uweze kuwa bora.
Mwisho kabisa, dada Florence, kwa walezi, wazazi, walimu na wale wote wanaomzunguka binti, ni upi ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwa wazazi ambao ni wazazi wa mabinti ama watoto wa kiume hata pia, unapoona kama mwanao ana ndoto za kuwa kiongozi ama ndoto zozote zile, usimkatishe tamaa. Mtie moyo, hakikisha kwamba ana kila kitu ambacho anahitaji ili aweze kufikia malengo yake ama maono ambayo anayo. Na sio tu hivyo, bali pia muwezeshe. Kama ni kwenda kwenye semina, kama ni kwenda kwenye warsha ambazo zipo za viongozi, mpeleke, mpe ruhusa aende akajifunze. Kama ni shuleni, mwache awe kiongozi, usimwambie kwamba unapokuwa kiongozi shuleni utachelewa kurudi nyumbani ama vipi. Mpe nafasi ya kuonyesha uwezo alionao, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuja kuwa ni nani. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na ninaamini mtafanya kila mnaloweza kuwa na kuishi kama viongozi wenye maono, kuishi kama viongozi wenye ndoto ili kuja kufanya mambo makubwa sana.
Na msikilizaji, kutokana na muda sina budi kukomea hapa. Naamini umejifunza jambo kubwa na muhimu sana. Kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao ndo waandaaji na wahisani wa kipindi hiki, ni kushukuru sana msikilizaji kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kutega sikio lako kwa ajili ya kuweza kusikiliza kipindi hiki murwa na bomba kabisa. Na kumbuka studioni nilikuwa naye dada Florence Thomas ambaye yeye ni mshauri mlezi kutokea Girls Livelihood and Mentorship Initiative mkoa wa Kilimanjaro, na ametufundisha vyema kuhusu uongozi wenye maono. Zaidi amegusia pia faida pamoja na sifa za kiongozi bora. Lakini kipindi hewani kilikuwa ni Safari ya Binti, na nikusihi usikose kutufuatilia kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 mpaka pale inapotimu saa 9:30 za alasiri. Langu jina ni Steven Mulaki, nikwambie tu kwa heri kwa sasa, sina la ziada ila zaidi baki salama. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza.
Msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9:30 alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na